Lakini hatimaye imewezekana.
Imewezekana.
Hebu tuambie mchezo ulikuwa wa namna gani kwa upande wa nyinyi mashabiki wa Yanga?
Yes. Of course mchezo umetufurahisha sana kwa sababu kwanza wametusurprise, na of course tumekuwa surprised kwa sababu ni matokeo ambayo tulikuwa hatujawahi kuyapata tangu tuzaliwe. Mazembe hajawahi kufungwa kwa Mkapa Tanzania tuseme, lakini leo tumevunja mwiko. Leo tumekataa kwamba hatuwezi kukubali nchi iingie kwenye aibu kupitia Mazembe. That why viongozi wetu walijipanga na kuweza kuwaweka wachezaji wetu katika hali nzuri, na wameweza kutupatia kile ambacho walituahidi kwamba wanakwenda kutuonesha mpira ambao ni wa kitofauti kabisa. Ushindi huu umekuwa ni ushindi wa kishindo tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi walitarajia. Yeah.
Kiufundi unaizungumziaje timu yako? Kumfunga Mazembe inatoa ishara gani kwenye mashindano haya makubwa?
Hakika kiufundi yani ni ishara ambayo inaleta motisha kwenye maandalizi ya kila mechi, kwa sababu mechi ya leo ni taswira ya mechi zinazokuja, kwamba ujumbe wa mechi hii ni kwamba kweli ukijipanga vizuri, ukijiandaa ipasavyo, basi kila kitu kinawezekana. Umenielewa? Na wamefanya hivyo na imetik, na kwa kuwa imetik hakuna ubishi, kila mtu ameshuhudia. Hata wenzetu waliokuwa wanaamini kwamba leo tunapigwa, wengi walitabiri kwamba tutakufa nyingi, tutapigwa goli nyingi, wengine walikuwa nasema tutapigwa kama wao, lakini tumejitofautisha na tumeonesha kitu ambacho ni cha pekee. Nipatie rekodi, nenda maktaba yoyote, hata maktaba ya taifa, hakuna timu Tanzania ilishawahi kumfunga Mazembe, ni Yanga peke yake, na leo ndo kilichotokea.
Nilikuwa nakufuatilia kwenye jukwaa, ulikuwa umepoa sana hivi na vazi lako la.
Hapana, umenisingizia. Umenisingizia.
Sio wewe yule akili.
Umenisingizia. Mimi nipoe kwa pila hili, pila asali, asali na maziwa, pila epo, nipoe mimi?
Sijaliona kwata.
Hapana, hapana.
Sijaliona gwanda bwana, sijaona kwata.
Hapana, hapana, umenisingizia ndugu yangu.
Ni mchezaji gani kwa upande wa Yanga leo amekuvutia zaidi?
My friend, nikisema mmoja nitakosea, wote wamenivutia ndugu yangu. Wote wamejitoa kwa 100%. Wote wamejitoa. Wote wamejitoa bwana.
Tuisila Kisinda alikuwa anaonekana kama vile hana msaada kwenye timu. Leo amewanyanyua dakika za mwisho kabisa.
Nani aliyeona?
Baadhi ya mashabiki.
Nani aliyekuwa anasema? Unajua mpira siku zote ndivyo ulivyo. Kuna muda mchezaji anakuwa mindset yake inakuwa down kidogo, na kuna muda anapanda sana, umenielewa? Na mechi hii atajiandaa vizuri, imemtengeneza kisaikolojia, na naamini Tuisila Kisinda na kwenda kurudi kwenye fomu yake ile ile ambayo tumeizoea.
Tunong'one kidogo akili. Pengo la Faisali unaliona kwenye timu yako?
Tuachane kwanza na hayo, tuendelee na mengine.
Kuhusiana na Musonda amepata majeraha leo lakini kafunga moja kati ya bao zuri sana kwa upande wenu.
Yes.
Hiki pia unakizungumziaje kama mchezaji mpya?
Kwa kweli big up sana kwa mchezaji wetu namba 10 wetu ambaye ni Msonda, Kennedy Musonda. Kwa kweli leo amewa prove wrong watu ambao walikuwa wanamdis na kumbeza. Leo ameonyesha kwamba wananchi walicha